Hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya kukupatia taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Tunajua kombe la dunia linaendelea pale nchini Qatar ambapo matokeo mbalimbali tunaona yanazidi kuwa kutushangaza kidogo. Tupo hapa kukupa taarifa hizo kutoka huko nchini Qatar, tutakupa update zote. Lakini kwa leo tuko hapa nyumbani kukupa taarifa ambazo zinazagaa katika vyombo mbalimbali vya habari katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Dar es Salaam Afrika na bodi ya ligi. Kama habari unavyoona hapo, kuvaa jezi chaguo la tatu katika kila mchezo ni kukiuka kanuni. Karim Boimanda, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano bodi ya ligi Tanzania. Karimu yeye ndio ameonekana akisema hivyo kwamba kuvaa jezi chaguo la tatu katika kila mchezo ni kukiuka kanuni. Kwa hivyo amezungumza hivyo kwamba hiyo sio sawa. Na hili linakuja baada ya Dar es Salaam Afrika kwenda kucheza mchezo wake majira ya saa 10 dhidi ya Ihefu, ambapo mchezo huu utachezwa katika majira ya saa 10. Kwa hivyo Dar es Salaam Afrika walikuwa na mpango wa kuvaa jezi yao hiyo namba 3 ambayo ni nyeusi. Na sasa taarifa hizo zinazagaa na kusema kwamba TFF wamekataa Dar es Salaam Afrika wasivae uzi huo. Hizo ni taarifa ambazo zinazozagaa katika mitandao ya kijamii kusema kwamba TFF wameizuia Dar es Salaam Afrika kuvaa jezi hiyo namba 3. Lakini mpaka sasa tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunapata wasemaji, hasa msemaji wa bodi ya ligi kuu Karim Boimanda athibitishe kutokana na tetesi hizo na taarifa hizo ambazo zinazagaa katika mitandao ya kijamii, lakini hatujaweza kufanikiwa kupata mawasiliano yake. Lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Afrika tumejitahidi kupata mawasiliano kuweza kujua je, taarifa hiyo ina ukweli kiasi gani kwamba wamezuiliwa kuvaa jezi namba 3 katika mchezo wa leo dhidi ya Ihefu. Bado taarifa hizo hatujaweza kuthibitisha, kwani tumemkosa kuzungumza na Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa Dar es Salaam Afrika. Kwa hivyo tutaendelea kufanya jitihada zetu kuhakikisha kwamba tunampata na kuja na taarifa ya uhakika sasa kwamba ni kweli ama sio kweli. Lakini kwa sasa kilichoko mtandaoni ni hicho kwamba Dar es Salaam Afrika wao wamezuiliwa kuvaa jezi namba 3 ambayo ni jezi nyeusi kama unavyoona hapo katika picha, wakiwepo hao wachezaji hapo, moja kati ya mchezaji bora kabisa Mayele, Joyce Lomalisa na wengine wakionekana katika wakivalia uzi huo mweusi. Kwa hivyo tutathibitisha hizo taarifa hivi punde kama tutampata Boimanda ama Ali Kamwe. Kwa sasa hatuna cha ziada. Hii ni Real Media, endelea kutizama na usisahau kusubscribe. Bye bye.